Kuzungumzia mmoja wa wanavyuoni wetu wakubwa kabisa katika Uislamu, naye ni Imamu Malik rahimahullahu taala. Lakini jingine nipongeze Haia kufikiria hili, na nafikiri lilianza mwaka uliopita, pia tulifanya pale City Garden, ingawa kwenye anwani nyingine kidogo, ilikuwa nafasi ya maimamu wanne kwa Ahli Sunna wal Jamaa. Pale tulilenga kuna watu pamoja na kujinasibisha na Ahli Sunna wal Jamaa, lakini wanafikiria kuwa ukisema Ahli Sunna wal Jamaa hawa kina Imam Malik, Abu Hanifa, Ahmad na Shafi'i ni nje ya hao. Ili uwe katika Ahli Sunna wal Jamaa uachane na hao, kitu ambacho si sahihi. Tulifikisha na tukaonesha kuwa maimamu Ahli Sunna wal Jamaa wako matabaka. Kuna wengine wala si wanafiki kabisa, ni mabingwa tu wa nahau kama kina Ibn Hisham, wote ni Ahli Sunna wal Jamaa. Sasa hivi tukiwa katika mwendelezo huu tunaona ni jambo jema sana, lakini sio jema tu, inawezekana wenzangu katika haya hawajui. Ile kutowajua hawa kumezaa matatizo mengine huko katika darasa zetu. Nakumbuka katika siku za hivi karibuni kuna mama mmoja alinipigia simu akaniambia, tuna darasa letu hapa tunajifundisha fundisha kujua udhu na kadha na kadha, lakini tumetafuta mwalimu atufundishe kitabu. Mimi uwezo wangu huyo ilikuwa ni hii Mabadi al-Fiqhiyya juzu ya kwanza, hii ya pili na ya tatu sizijui vizuri, lakini kuna mwenzetu mmoja anasoma kwingine huko na pale anashiriki, tukamtaka atusomeshe, akawa tayari, lakini kabla utekelezaji alikuja ghairi akasema, hapana, mwalimu wangu kaniambia hivyo vitabu vina makosa. Akataja maeneo kama sikosei, hivyo vitabu vinaruhusu kunuti, lakini hivyo vitabu vinasema mwanamume ajnabi akimgusa, iwe ni kwa bahati mbaya, iwe ni kwa namna gani, mwanamke ajnabia udhu haupo. Wakati hilo jambo si kweli. Sasa msisome. Kwa darasa likafa kwa sababu yamekutwa maeneo mawili hayako sawa. Nisije nikasahau kama alivyosahau ndugu yangu Sheikh Ali baadhi ya maeneo. Hakuna kitabu katika ardhi ukiacha Qur'an ambacho huwezi ukakuta kosa kama unayo macho. Sio lazima ukute, lakini ukikuta kosa usishangae, ila tu useme Allah ndio anayeweza kila kitu. Madam kitabu kimeandikwa na mtu si katika maasumin, habari ya kukuta kosa ni kitu cha kawaida kabisa, na wala kukuta kosa hakumtoi mtu katika nafasi yake aliyofikia, kama ni shekhi, kama ni mwalimu, kama ni nani, ni vitu vya kawaida. Ila shangaa sana kama utasoma kitabu si Qur'ani na ukawa hukukuta chochote kilichokosewa, shangaa sana, kwa sababu ukweli lazima tukute. Sasa ukikuta kosa ni kawaida, na wako wengine mwisho wa kitabu wanasema kabisa haya ndio niliyoweza, na kama mtu atakuta lolote limekosewa na nia yake njema, namuombea Mungu huyo akiweza kurekebisha arekebishe, hawezi anione ili nijue nimekosea nini. Wakosa kwa mtu amekosea, kumbe ulokosea wewe, umekosea kujua. Kwa hivyo hatuna namna bila ya fiqhi kuijua na kuwajua mafukaha na misingi yao. Si kila mtu anaweza kustambit, si kila mtu.
Kitabu na sunna ni hicho hicho, lakini vichwa vya kuweza kudadavua kitabu na sunna ni tofauti. Si kila mtu, si kila mtu. Hivi unafanyaje unapokuta Qur'ani inasema inaharamisha watoto wa kambo? Akasema warabaibukum allati fi hujurikum, miongoni mwa wanawake walio haramu kuwaoa ni wale mabinti wa kambo, mama yake ni mkeo na yeye kazaliwa kwingine, lakini anasema allati fi hujurikum, ambao wapo katika malezi yenu. Kama si hawa, utajua kuwa madam analelewa kwa bibi yake basi inafaa kuolewa, kwa sababu kaidi hapa warabaibukum allati fi hujurikum, ina maana kama si katika hujurikum rukhsa, wakati sio hivyo. Halafu hakuna ibada ambayo mtu yuthabu alaiha kutatabai habari za watu hawa, hakuna. Asitegemee mtu kwamba Allah atatoa malipo. Malipo gani? Nimejua pale kumbe Shafi alikosea. Hapana, haikatazi kujua kosa ukarekebisha, lakini adabu zinatakiwa, utaratibu unatakiwa. Lakini tumegundua asilimia kubwa sisi huwa tunashindwa kuelewa, alafu ndio tunadhania mtu kakosea. Tunashindwa kuelewa mtoto mdogo ambaye mama anaitwa tata, ukita mama anakuona wewe ndio umekosea. Kwa maana hiyo, mimi binafsi nashukuru kuwepo kitu cha namna hii, na tunamwomba Allah kiwe endelevu. Nimeambiwa na wenzangu hawa nizungumzie juu ya Imamu Malik rahimahullahu taala. Nikiri kwamba mimi simjui vyema, wala Shafi'i simjui vyema, wala Abu Hanifa simjui vyema, wala Ahmad. Nawajua kidogo sana, lakini hicho kidogo ninachokijua kwao ndiyo nitatumia muda huu kukielezea, kwa sababu inakuwa si rahisi. Maanake kushusha vitu vya hao, niseme mie kama vile mtu anahama amejaza fuso, gari kamharibikia pale, akakodi keri, ndio tofauti wake. Amekodi keri abebe mzigo ule atie na uende. Hawa watu sio mchezo. Mwenyezi Mungu kama alivyo na maajabu kwa mwingine, lakini kuna watu katika umma amewaleta wana maajabu. Imam Malik rahimahullah, nasaba yake au jina lake, mimi nilipanga hapa kwa uchache niongelee nukta kama 10, 11, lakini kwa kupisha wengine na kwa kujali muda nitaongelea maeneo machache sana ambayo tunaamini tutapata kwayo ibra. Jina lake kwa ufupi ni Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir al-Asbahi. Malik ibn Anas ibn Malik ibn Amir al-Asbahi. Asbahi wanasema ni kabila, wenyewe kule wanaita Dhi Asbaha. Sasa huyu bwana ukisoloza nasaba yake Malik ibn Anas ibn Malik ibn Amir ibn kadha, kuna mengi hapa, kina Qahtani, kina nani, Kahlani, mpaka unafika Al-Asbahi. Hii Asbahi ni moja katika koo za Bani Humair, ni Waarabu wa Yemen. Kwa maana hiyo Imam Malik ni Mwarabu na asili yake ni Yemen. Mama yake anaitwa Alia binti Sharik Al-Azdiya, naye pia ni Myemen. Katika maisha ya kawaida Allah ametaka wamejikuta, Malik amejikuta baba yake au upande wa kwa baba na kwa mama ni Waarabu wa Yemen na ni mzaliwa wa Madina. Wamefikaje Madina? Huyu baba wa Malik na huyu mama wakaposana wakawana, si muda wake. Ingawa halina faida sana kwa sisi, lakini pia halina faida kiasi ya kutumia muda mfupi kulielezea posa zilikwendaje, walifanyaje, si shida yetu.
Tuelewe tu kwamba Malik ibn Anas huyu imam wa pili katika maimamu wetu wane wa Ahli Sunna wal Jamaa, wachambuzi wakuu wa sheria, yeye ni Mwarabu na asili yake ni Yaman, amezaliwa Madinatul Munawwara. Hijiria ni mwaka wa 93 ala sahihi, sababu kama alivyosema Sheikh Ali kuna qila hata hii ya Anas kuwa kazaliwa mwaka wa 93 Hijiria, wako baadhi ya wanavyuoni wananukuu tofauti, wanasema ilikuwa mwaka 85. Ukisoma vitabu ambavyo vya karibu karibu, hata ukisoma Athimaru Liania, huyu mwanachuoni Nawawi mjawa aliosherehesha Riyadh al-Badia, yeye anatamka pale kazaliwa 85. Thimaru Liania sharh Riyadh al-Badia, yeye anasema kazaliwa 85, lakini al-asah ni 93 Hijiria sawa na miladi 711. Kazaliwa wapi? Madinatul Munawwara. Nukta hii inatosha jina lake na nasaba yake. Jina ni Malik bin Anas bin Malik bin Abi Amir al-Asbahi. Nasaba yake inaangukia kwa hawa Dhi Asbaha, kabila nchini Yaman. Mama yake Al-Aliya binti Sharik Al-Azdiya, naye ni makabila ya Kiyemen. Mwaka wa kuzaliwa 93 miladi na hijiria sawa na 711 miladi. Hiyo nukta imemalizika. Tunaangalia maisha yake ya kawaida. Walioandika juu ya tarjama ya Imam Malik wanasema Imam Malik masha Allah amekulia katika nyumba ya ilmu. Amekulia nyumba ya ilmu kwa sababu babu yake ni tabi'i katika tabi'i wakubwa ambaye amepokea kwa kina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kina Uthman, kina Aisha, kwa kina Talha bin Abdullah, kote humo amepokea vitu vya kiilmu. Kwa hivyo amekulia katika mazingira si ile, maana kuna koo nyingine haziko hivyo, kutokea mtu anajua mle ana dini kama uchuro fulani hivi, wanasema kama mtu anadandia treni kwa mbele vile, ni hatari, yani hakuna cha uwasili. Lakini Malik ibn Anas ana uwasili katika maeneo haya, amekuwa na kulelewa katika nyumba ya ilmu tokea udogo kabisa. Wanasema alianza kuhudhuria majalisi za ilmu toka mwaka 110. Inadaiwa mwaka huu ndio mwaka aliokufa Al-Hasan al-Basri. Yeye alianza kuhudhuria halakati za ilmu kwa bidii kubwa kabisa na kwa juhudi ya hali ya juu kabisa, na akiwa na akili zinazong'aa, akili kabisa zinazong'aa, si zile butu mtu anapitia hata mara 20 kila akirudia anakosea tena. Hapana, alikuwa na akili vizuri, na tusishangae kwa ule ubutu tulionao. Maana unaweza ukashangaa mambo ya watu kwa sababu tu wewe uko katika mazingira mabovu. Karne zetu hizi ukimwambia mtu unamuona yule, nishamuona ameoa hivi karibuni, lakini wallahi kijana wewe maisha yote hatujamuona kufanya zina na mtu mzima kabisa. Yani kuwa mtu mzima kabisa, ala inataharaki lakini hajazini, inakuwaje? Kama vile mwambia mtu anatembea lakini havuti oksijeni wala hata hivi anatulia, lakini yuhai. Nini tatizo? Bia imechafuka. Bia ikichafuka mtu unashangaa hata mambo ya kawaida. Kwa hivyo Anas ibn Malik alikuwa ni kijana aliyekulia katika mazingira hayo mazuri, na alipoamua kuwa msomi alihifadhi Qur'ani na fiqhi na vitu vingine kwa wanavyuoni wakubwa wakubwa wa zama zake, ambao kwa kweli na orodha ndefu hapa sioni kama ni busara kuisoma. Itoshe tu kwamba yeye alikuwa gwiji katika ilmu na alikuwa na ufahamu mpana na ufahamu mkubwa kabisa, kiasi kwamba alikuwa anatisha katika zama zake. Na ndio maana hata wale ambao hawakumuwahi kina Ahmad bin Hanbali mathalan na wengineo, ukikuta wanamzungumza Malik wanasema, imepokewa Ahmad bin Hanbali anasema Malik ibn Anas sada min sadati ulama, ni bwana mkubwa katika mabwana wa ilmu. Lakini pia Imamu Shafi imepokewa amesema, idha dhukira Malik fahuwa najmun, akitajwa Malik imetajwa nyota katika uwanja wa elimu. Itoshi kuwa Maliki ni nyota, ni mwalimu wa Imam Shafi. Kuna zaidi ya hilo? Ukiangalia alichokizaa yeye utajua kwamba yeye alikuwa namna gani. Kwa hivyo kweli alikuwa mwanachuoni mkubwa, lakini moja ya sifa zake wanasema alikuwa nazihi na ni muoga katika fatwa. Ingawa anasema alianza kuwa mtu mtoa fatwa na kukata mashauri baada ya kumthibitisha wanavyuoni 70 wa zama zake kwamba wewe unafaa. Sisi leo mtu anakuwa ananunua fiqh sunna pale kwa pani tayari mufti. Anaenda pale kwa Sheikh Yasir dukani ananunua, na inawezekana hata yaliyomo hayajui, ashakuwa mufti. Kama wanavyosema anaweza kujibu masala ambayo ingekuwa wakati wa Umar angewaita wale ahli al-hilm wal aqd, angewaita jamani, kuna masala hapa, hebu kaeni tujadiliane. Yeye anaropoka tu, la yajuz la yasih. Mtu mmoja alinionyesha Sahih Bukhari inakataa kuwa hakuna sunna kabla ya adhana ya magharibi, yani kabla sala ya magharibi, ukishaadhini kabla ya fardhi hapa hakuna. Kumbe hakuelewa istilahi ile imekuja, salli kabla al-magharibi rak'ataini, salli kabla al-magharibi rak'ataini, mwisho ikasema amesema hivyo makhafata an yattakhidha an-nasu sunna, kachelea watu wasije wakaidhania kuwa ni sunna. Sasa kama si sunna maana yake ni nini? Ni bid'a, ndio alivyoelewa yeye. Kumbe mustalah wa zama zile wakieleza kitu sunna wana maana ma wadhaba alaiha rasulu alayhi salatu wasalam safaran wa hadara. Kama kuna sunna, yani ibada nje ya fardhi amedumu nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa safarini au hayuko safarini, kwa msisitizo huo mustalaha wa zama zile wameita sunna, isiyo kwa hiyo hawaiti sunna. Na istilaha hiyo, ibada kama hiyo kwa watu wa fiqh wa kawaida wameita sunna muakkada. Bas sasa nikamuuliza, lakini bahati nzuri nashukuru ni msikivu. Nikamwambia hujasoma katika Muslim kwamba walikuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim pakiadhiniwa yatabadaruna siwar, wanagombania maguzo yale kufanya sutra ili wasali. Hey, sasa walikuwa wanagombania bid'a. Basi nishakuelewa. Sema ulivyoelewa. Umeelewa nini? Usinielewe kijuujuu alafu kaboronga zaidi ya bila safari. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa watu tusiwachukulie poa. Hawa ni watu Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika alladhina hadahumullah fabihudahum, si mchezo. Na wala usifikiri kirahisi rahisi kama hivyo. Yani anakuta aya akaishughulikia ukajiuliza, aya yote haya yanatoka humo. Wewe usikuamini. Wewe umeona ile anna sababna lama asaba, basi maji yanamiminika kwa wingi. Hapana, kwa wingi ndio nini maana yake? Kwa hivyo huyu bwana alikuwa ni katika wasomi wa aina hiyo wakubwa kabisa, katafuta ilmu. Kwa kweli mashehe wake ni wengi mno, wanafunzi wake pia ni wengi mno, lakini pia alivyowahi kuviandika ambazo ni muallafati zake pia ni nyingi mno, haziwezi kutajwa katika muda huu mfupi ambao tumeutenga hapa. Lakini kwa kuwa haya huu ni uzinduzi, na kwenye kituo hichi hichi tuna darasa za kudumu. Naam, miongoni mwa yatakayojiri ni kufundishana fiqhul madhahib hapa kwenye minasa hii. Nadhani taratibu zake huko mbele biidhnillah zitatajwa, ili kile kidogo ambacho tunakielewa tuweze kukumbushana, kwa sababu sasa hivi hali ya hewa si nzuri, na ubaya huo hali ya hewa umepelekea kuwa fiqh inaonekana ni mambo ya watu tu. Kuna mtu mmoja alisema, bwana, hizi ni akili za watu tu bwana, wewe utasoma akili za watu mpaka lini? Kitu kingine ambacho nikiseme, na nilimwambia huyo, nimemwambia bahati nzuri mimi binafsi Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ta'ala niliwahi kumfahamu, Sheikh Muqbil niliwahi kumfahamu, lakini hao wote hawawezi kusema hii sahihi si sahihi, ila waangalie hawa tunawataja sisi hapa, wamesemaje. Hana ujanja Sheikh Nasruddin Albani kusema kitu sahihi au dhaifu, ila aangalie mashekhe wamesema nini huko nyuma. Huu ni ukweli. Hawezi kusema mtu huyu fa'il, huyu maf'ul, huyu si marfu, si mansubu, ila sisi tuwategemee waliotangulia kupita. Sasa kama tunawafidhulikia hawa, huo ni ujinga wa aina nyingine. Ujinga huo unanikumbusha, unaweza ukajitusi mtu wewe mwenyewe ukitukana ile nasaba yako, kwa sababu haiwezekani hawa hawajui chochote, tuwe tunajua sisi. Min aina hadha alilm, tumepata sisi maarifa kutoka wapi? Hakuna. Mtu mmoja aliwahi kukaa jela hapa, sema kule sio mchezo bwana, kule kubaya kule bwana, watu wanayao shakula gari lake ile ile bofu bofu, basi wewe watu ukipiga kelele na kukamata tu na kufanya kitendo, hutoki salama kule. Sasa unajiuliza wewe vipi? Mimi wewe utaniuza wapi? Wawezekane watu wote wale ushindikane wewe. Sasa jamani, nyekina Mziwanda, nyekina Mziwanda, Mziwanda kwa Kizaramo mtoto wa mwisho, nyekina Mziwanda, someni, tieni irabu, lakini hawa watu wetu tuachieni, msiwaguse. Sio maasumina, wanakosea hawa, lakini kuweni na adabu katika kuelezea makosa yao, kwa sababu hamna ujanja nyewe kusema hii dhaifu, hii si muanan, hii si mursal, hii si mudabbaj, ila muwasikilize wao walivyosema. Sasa wakiharibikiwa wao, na nyinyi mtapata wapi hiyo kutengemaa? Kwa hiyo tunasema hao ndio wetu, na Imamu Maliki ameandika vitabu vingi, ingawa tumezoea kuitambua Al-Muwatta peke yake, lakini kuna Al-Mudawwana Al-Kubra, kuna risala katika elimu ya qadar alimwandikia Wahbi, mtu mmoja munharifu akampelekea nyingi tu, lakini mashuhuri sana wamezoea watu Al-Mudawwana Al-Kubra, na sana sana tumezoea Muwatta Malik. Na Muwatta hii Muwatta moja vitandawili vyake ni kitabu ambacho alikuja kukisoma Imam Shafi kwa mwenyewe. Alikiri Malik kwamba anakaribia aseme Imam Shafi anaijua sana Muwatta kuliko yeye mwenyewe, ile hifadhi ilivyokuwa nzuri. Hapa kwetu ukisema vinagawiwa vitabu pale na Muwatta ipo, kama ataichukua mtu ili akuuzie baadaye, si tunaelewana? Kama ataichukua mtu Muwatta inayogawiwa bure pale, ataichukua ili akitoka pale tu akuuzie wewe kama unaitaka. Kwa nini? Hiyo sio madhehebu yetu. Upumbavu huu nao pia si lugha ya wanavyuoni. Shafi amesoma kwa Maliki, hakusoma. Sasa mwalimu wa mwalimu wako unanyanyapaa kuchukua elimu wake kivipi? Ahmad bin Hanbali kasomeshwa na Shafi, hakusomeshwa. Sasa wewe kama unajiona Hanabila unanyanyapaa nini elimu ya Shafi? Pale matatizo la kunuti, rekebisha hilo. Kama mwalimu kwenu bwana, jamani hapa kuna kunuti. Shafi kaiona hii ni sunna kwenye swala zote, nawazil, asubuhi na kila kitu. Lakini arrajihi si katika swala zote. Usishie hapo, utuambie kwa nini rajihi hiyo. Kijana wewe, kwa nini umeona hiyo rajihi? Utuambie rajihi sababu A, B, B ndio inavyosomeshwa. Lakini ukisomesha kitabu ambacho unataraji hamna lililokosewa, somesha Qur'an peke yake. Na ukikuta thumma amatahu fa akbarahu, utajua vipi mtu anazikwaje, utajua manake pale imetaja tu amata fa akbara. Anawekwaje akbara? Anatangulizwa kichwa au miguu? Utajua wewe sasa, kwa sababu hutaki kusoma fiqh, kwa sababu maneno ya watu. Fiqh ni uchambuzi wa Qur'ani na Sunna, unaletewa wewe katika lugha rahisi. Basi ukiwa wewe unazo sifa stahiki za kupita mwenyewe huko bila ya kuanziwa na mtu, lakini usije ukaharibikiwa. Kama una uwezo weza. Lakini hawa ahlul ilmi wamefanya hiyo kazi kwa uaminifu mkubwa na kwa ujasiri mkubwa, na wamejitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hawakuwa vikosi vya mizinga kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Ali bin Muhyiddin Mkoyogole hafidhahullahu taala. Sasa hasara kubwa tunaipata karne hizi ni kwamba kweli jambo moja tu mtu anaweza kukuuliza, bwana wewe unakaa wapi? Amekaa sehemu fulani.
Sikuna shekhe hapa alishamuuliza, lakini alivyojibu vingine na yule vingine na yule vingine, kwa sababu uwezo wa kuthabitu haupo. Aya iliyotangulizwa hapa kusomwa katika kufungulia jambo letu imesema lau hawa jamaa wanaojitia kimbelembele hawa, majambo kama haya mazito wengeyarudisha kwa ule amr, wenye kujua kila kitu, wengetaja kwamba hili linataka litangazwe, hili lisitangazwe, hili kadha. Yani turudishe kila kitu kwenye nafasi yake. Allah katengeneza watu hawa mahususi kabisa, akili zao huwezi kuona kama ni za kawaida, lakini Allah amefanya hivyo ili kusudi sisi tuweze kupata msaada mkubwa kutoka kwao. Kwa hiyo Imam Malik rahimahullahu ta'ala, pamoja na yote hayo, amealif kutub, lakini alifanya taalifi baada ya kuaminika. Na wanasema wale waandika tarjuma, miaka 40 ilichukua kushughulikiwa hii Muwatta baada ya kuwa tayari kufanya mapitio. Ukichukulia toka alivyoanza huu mradi wa Muwatta Malik mpaka amemaliza, ilimchukua miaka takriban 40. Ili likae hapa, ili je hivi, ili wa iko kwa. Na mpaka leo watu wanafanyia kazi hichi kitabu, kwa sababu Malik katika elimu Muwatta ana baadhi ya asalibi wewe unaokoteza huwezi ukazijua. Balaghana, balaghana ziko nyingi mle. Hizi balaghana nini sasa? Wakati kule katuambia fulani sasa balaghana kutoka wapi? Kwenye redio, kutoka wapi? Kasikia mtaani. Sisi shekhi wetu, namshukuru Mungu, na mimi nilipata bahati ya kumuiga Shafi nikiwa Madina, mimi nilisoma Muwatta kwa Sheikh Atia Muhammad Salim, Allah mrehemu. Kwa hiyo sisemi naijua, lakini ile bahati ya kuona mimi nimeipitia. Na Sheikh aliandika kitabu Sheikh Atia Muhammad Salim juu ya hizi balaghatu Malik. Wewe ungeacha tu. Jamani, msije mkasema mbona yule kampa hela wengine hajawapa. Amesema dakika 10 zilizosalia. Yeye ndio alichoandika. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo hiyo ndio Muwatta ya Imam Malik. Twende upesi upesi tuangalie usulu madhhabihi wa manhajihi. Hizi usuli, yani mambo ya msingi ambayo sheria wanajengea, yako makundi. Kuna usulun muttafaqun alaiha, yani kila imamu anapita humo. Kama unaona hapa kwetu kila taasisi ya dini unaambiwa tu taasisi hii misingi yake itafuata kitabu na sunna. Kesho kutwa unakuta wanapiga bendi ya muziki pale. Kila taasisi ukuti kwenye dasturi yake ile wanaandika itaongozwa kwa misingi ya kitabu na sunna, ili kama wimbo vile, lakini katika upande wa tanfidhi haiko hivyo. Sasa kama walivyo wengine, Imam Malik alikuwa anategemea kwenye fatwa zake na istimbatati zake, udadavuaji wa masala juu ya Qur'ani na juu ya sunna na ijmaa, isipokuwa ijmaa ambayo haina mgogoro kwake yeye, ijmaa sahaba, kwa sababu ijmaati nyingine hizi zina mgogoro hata kwa baadhi ya watu wa kawaida. Kwa hivyo tunaposema Malik hana tatizo na ijmaa sahaba. Kwa hiyo msingi wake ni Qur'ani, Sunna, ijmaa sahaba. Ukitoka hapo anakuja kwenye kitu kingine anakiita amal ahli al-Madina. Msingi wake namba 4 ni amal ya ahli al-Madina. Tunaposema amal ahli al-Madina, manake yale waliyofanyia kazi watu wa Madina. Na akisema watu wa Madina, Imam Malik hakusudii wale suka wabeba mizigo masokoni tu ambao hawajui chochote. Anakusudia ni wale wenye ilmu waliokuwa zama zake, si kila mtu. Usio kusema watu wa Madina wana wangapi bwana, atakunywa pombe, atakufanyaje? Hapana. Amal ahlul Madina kwa maana wanavyuoni na wale watu waliokumbana nao enzi zake. Sasa hoja yake kubwa nini? Anasema amalu ahlul Madina ikithibitisha jambo wamelifanya na ikatokea kuna ahadithi si mutawatir, ahadithi iliyopokewa na vyuoni haikufikia kiwango cha mutawatir, Imam Malik alikuwa anaqaddim amal ahli al-Madina kuliko hadithi sahihi ahad. Limadha? Anakwambia kwa sababu hadithi ahad Nini amalu ahli Madina, nafasi yake ni kama riwaya iliyopokewa na watu wengi sana, na kwa kuwa watu wale wanaaminika, anaona wapewe kipaumbele kuliko hata hii iliyopokewa na mtu mmoja. Kama hakuna taarudhi, ahlan wa sahlan, amalu ahli Madina itatumika kwa wakati wake, na hii hadithi ahadi itakuwa na nafasi yake. Kwa hivyo ilikuwa Quran, Sunna, ijma sahaba, amal ahli Madina. Akitoka hapo kwenye hichi kiasi unachokijua wewe, alqiyas. Lakini pia ziko nyingine hizi zenye matatizo, kwa sababu Qur'ani, Sunna hizi hazina mgogoro. Ijma sahaba ina mgogoro kwa baadhi ya wakorofi, lakini Malik hana shida nayo. Kuna kitu kinaitwa almasalihul mursala. Hii Imam Malik ni moja katika adilla ambazo ghairu muttafaqun alaiha anazikubali sana. So masalih almursala ni jambo lina maslaha, na sharti kubwa masalihi haya yasipingane na jambo lililothibiti kwa nusus. Na maana yake anakusudia ni maslahi ambayo Qur'ani haikusema yaendeeni, yani hakuna nas iliyosema yaendeeni, wala hakuna nas iliyosema msiyaendee. Sasa kama kuna maslahi kama haya tutayafanya. Mweradhi, safari moja nilikuwa na mwenzangu, yeye ni mtu wa kheri, tulikwenda mahala mimi na yeye wageni, tukawa tunatembea mjini mle, wenyeji wetu wametupa siku ili tutembee jijini Johannesburg. Nikamwambia mmoja ambia, ule pale msikiti ule. Tukipita kidogo, na ule pale msikiti, na ule kule msikiti. Nikamwambia bwana wewe, sisi tumekuja ndege ya juzi wote, wewe umejuaje kila kona unataja msikiti? Wewe umeona ule mnara? Si ndio maana ukawepo. Maana yake ilikuwa haoni sababu ya kuweka mnara. Anaona nikaa upuzi fulani. Sasa nikamwambia hayo ndio maslahi ya ule mnara. Wewe mgeni, lakini umeweza kujua kama huu ni msikiti. Kwa hiyo katika masalih al-mursala ilionekana pawe na alama ile, hata mgeni ataingia bila kubisha hodi. Sasa kuna kitu kinaitwa masalih al-mursala, ni moja katika hoja anazozitumia. Lakini pia kuna kitu al-istihsan. Istihsani sio mtu tuna wazimu wake kaona kitu kizuri. Istihsani kwa dhauq ya dini, mtu una dini, unamwogopa Mwenyezi Mungu, unajua uharamu, unajua kila kitu, kadhihiri kitu wema wake, sio tashrii kwa wengine, lakini unaweza kusema naam, kinaweza kufanyika. Bwana, mimi hapa nimeona kunguru wanakula vifaranga, lakini ukiwapaka rangi ya kijani wanaogopa. Sasa ukaamua kuwapaka rangi ya kijani wale vifaranga, basi ni jambo jema. Usema itakuwaje, unawaadhibu, walisema kule katika Qur'ani fala yughayyiruna khalqa Allah. Sio hapo. Wewe umeweka ili wasichukuliwe na kunguru na watanusurika, habari imeishia hapo. Kwa hiyo kuna kitu al-istihsan, na hivi vitu ndugu zangu ni vitu vya vyenyewe tunasema usulu al-istinbat, lakini vyenyewe vinasomwa kama usuli ya fiqh, yani mambo ya msingi kuelekea ufahamu sahihi wa kitabu na sunna. Kama wanavyosema man hurima al-usula hurima al-wusula. Kama umenyimwa hii misingi, na pia utanyimwa uwezo wa kufika kwenye usahihi wa mambo, utaboronga tu, umependa usipende. Alafu kuna kingine, kuna vitu vinaitwa urfu, kuna vitu adat. Watu wana urfu wao pale mtaani, ukiangaliwa urfu ule haugongani na Qur'ani wala haugongani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye kwake ilikuwa huo urfu akiuona ni jambo la msingi la kufanyia mambo. Lakini pia kuna kitu saddu dharai. Imam Malik pia msingi wake akiutumia, anaona pengine kuna jambo lile linaweza likafanyika halina shida, si la wajibu si, lakini tukiruhusu lile litapelekea shari mbele ya safari. Basi huo msingi pia ukitumika katika udadavuaji wa sheria, aweza kwambia hapana, isifanyike kwa sababu tukifanya hili litapelekea tatizo pale. Huyu jamaa huyu tukimkubalia hili atafanya jambo jingine baya namna kadha.
Hayo yote yanasomwa kwa kweli, ni topics zinasomwa kwa upana wake, inaitwa saddu idharai, kuziba mwanya usipelekee kama ni sababu ikatuletea madhara huko mbele. Na katika hilo la mwisho kuna kitu kinaitwa alistisahab. Hizi niqati kila moja inahitaji darasa mustaqila kama alivyosema ndugu yangu, pengine masaa kadhaa ili watu waelekezane, lakini ujue tu wewe mpenzi wa kheri, Imam Malik hata kama utabaini aliteleza ni sha'nul insani, lakini alikuwa analtazim kitabu na sunna katika mambo yake. Jambo la kutanabahi hapa ni kwamba wenzetu hawa inavyoonekana kwa zile sera zao na tarjuma zao, kila walichokifanya wao walitanguliza kupata radhi za Allah. Ndio maana tumethubutu kuona baadhi ya minadhara yao, baadhi yao mtu anapenda hata kama pana aina fulani ya mjadala, kama itawezekana basi hiyo haki haraka idhihiri kwa mwenzake, sio mimi. Lakini sisi mara nyingi inakuwa hatufiki kwa sababu hata mkiwa mna jambo nataka kulijadili, kila mtu anaenda, nimeshakwambia unaona hapa, hii hapa, hii ndio kiboko yake. Hii tukipiga hii kama kombora. Kwa nani ya Rabbi iwe kiboko yake? Lakini mabishano au mijadala ya dini kama lengo ni Allah, lazima itawaliwe na roho ya udugu. Angalia yule anataka kudhulumiwa, lakini anasema inna hadha akhi lahu 99 naja walia akhi. Ungesema mshenzi, mwana haram, ungesema hivyo wewe. Lakini yeye bado shida yake sio ana uhasama, analinda haki yake. Kwa hivyo hata anapowasilisha hoja zake, malalamiko, lugha ya adabu inatawala. Inna hadha akhi. Ungethubutu ungesema ngoja nini watajua. Hii hapa umeona, usione wasiwasi, twende. Twende. Makaratasi mengine njiani. Hapana, isiwe hivyo. Tuwe na moyo wa upendo. Tabia ya khulqa ya mwanadamu inayotokana ile walaqad karramna bani adam. Mtu akikuletea uhanithi, hata kama kuna ukweli ndani yake, lazima shetani ataingilia kati. Itakuwa vigumu kufanya kusalimu amri. Lakini kama itatumika lugha ya kiutu, lugha ya kiungwana, an-nasihatu inda al-malai fadhiha. Unamhadhiri mtu hivi hivi anakataa, hata kama kuna andiko atakwambia na wewe bwana mbele za watu kama vile usingeniambia toka kule. Sasa kwa kweli ndugu zangu, hao wenzetu waliishi kwa utu, walifanya kazi kwa ajili ya Allah, na sisi ni vyema tukaiga walioyafanya, ila tujue tu hatuna chetu, uwe wa balagha, uwe wa nahau, uwe wa sarf, uwe ni wa arudhi, uwe ni wa mantiki, uwe wa fani yoyote, hawa ndio waliotutangulia, ni walimu wetu, radhina am karihna. Tunamalizia tu kusema hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho. Imam Malik ameishi alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, amemwezesha kufanya injazati nyingi tu kama tulivyoona, lakini pamoja na yote, wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld. Ilifikia mahala Imam Malik lazima arudishe kadi, lazima aondoke ulimwenguni. Ni kweli wanaoandika tarjuma wanasema alifariki dunia asubuhi, ilikuwa mwezi wa mfungo 6 mwaka 169 Hijiria. Wanaojaribu kuianisha wanasema ilikuwa sawa na 795 miladi, akiwa na umri wa miaka 85. Mmelitilia mashaka, huenda yule sahib Athimaru Liania amechanganya miaka ya kufia ambayo ndio 85, akadhania ndio mwaka wa kuzaliwa. Katika khilafa ya Harun ar-Rashid, na janaza yake ilihudhuriwa na walio wengi na aliswaliwa na anahitajwa kuwa ni amiri wa Madina wakati huo Abdullah bin Ibrahim. Mwisho yote tunasema Allah amrehemu Malik na wenzake wengine rahmatan wasi'a, na aturuzuku Mwenyezi Mungu kufaidika na ilmu zao. Kwa hizi nukta chache, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.